Katika makala inayoangazia maadhimisho ya siku ya maadili kitaifa, ambapo kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi Disemba Tanzania tunaadhimisha siku ya maadili, lakini mwaka huu ni Disemba 11. Kwa kuhusisha miaka 58 tangu kupata uhuru hapa nchini, tuangazie mambo mbalimbali katika nyanja tofauti, ikiwemo masuala ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Nini mtazamo wa wananchi juu ya suala zima la maadili hapa nchini kwa kuzingatia uhuru wa miaka 58 sasa?
Kuhusu swala zima la mtazamo wangu katika swala la maadili ya umma au katika umma, swala la maadili imekuwa ni sehemu ya changamoto katika jamii yetu kwa ujumla, kwa sababu leo hii kuna mwingiliano wa mataifa mbalimbali na kumekuwa na taratibu za maisha ya kuingiliana, yani ya mjumuiko wa makabila tofauti tofauti. Kupitia hayo, leo hii serikali inaweza ikawa imejipambanua na imejipanga kuhusu kusimamia masuala ya maadili kwa umma, lakini haiwezi kuwa imekamilika na imefikia katika ukomo ambao unaotakiwa. Kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba maadili yapo, lakini kuna mmong'onyoko upo katika jamii yetu. Kwa hiyo ipo haja kubwa ya serikali na wale wasimamizi wa masuala ya maadili katika umma waendelee kuongeza juhudi ili waweze kufikia malengo.
Ukilinganisha na awamu zingine, mambo mengi sana yamebadilika, hasa kwenye utumishi wa umma. Hata maadili nyumbani yamekuwa kidogo yamebadilika, yameboreka yani. Mwanzoni kulikuwa na ufisadi, malumbano ya kisiasa, walikuwa kuna tofauti kubwa inaonyesha kati ya wenye nazo na ambao hawana. Lakini sasa hivi huduma za serikali ukienda maofisini watendaji wapo masaa yote. Mahospitalini ukienda saa zote manesi wapo, madokta wapo. Ukienda kwenye ofisi labda za TRA, TRA wapo saa zote. Kuna kama posta kule mpaka Jumamosi, saa nyingine unaweza ukapata huduma ya TRA ipo. Nafikiri tunakoenda inatupa matumaini zaidi, sababu rais huyu wa sasa hivi anafanya kazi kubwa sana, ni ngumu lakini ni kubwa. Akiweza tena kwenda miaka 5 mbele, nafikiri nchi itabadilika.
Mtazamo wangu kwa sasa hivi, elimu kwa vijana hasa shuleni haiwezi kulingana na elimu ya zamani ilivyokuwa. Zamani kidogo kulikuwa na uelimishaji wa vijana waliokuwa na maadili, hata kama kikanywa anasikia mara moja. Lakini kwa karne hii watoto kwanza wanakuwa na viburi, na hata walimu wanapata tabu sana. Akimkanya anasema nitakusema kwa dadi. Sio tena baba, dadi hata dadi sio tena baba. Unaona? Kuna kuja na kwa tabu sana kwa sasa hivi. Kuja kwenda kumcontrol mtoto ili aweze kuelewa kwa urahisi zaidi itakuwa ni vigumu sana. Tofauti na miaka ya 90 ilivyokuwa. Zamani hata mzazi mwingine anaweza kumkanya mtoto akamuelewa, lakini leo mzazi wa jirani akimshika mtoto wa jirani, hata akimtia kiboko afanya kosa pale, mzazi yule mtoto atamfuata eza kesi itaisha kituoni au kwa mjumbe. Ile kesi itaisha. Lakini zamani mzazi wa jirani anaweza kumkonya mtoto wa jirani na akaelewa. Hata akija kumueleza mzazi mwenzie kwamba mwanao alifanya 1 2 3, atamuongezea adhabu yule mtoto. Lakini leo akikanywa na yule mwingine, tabu tu.
Mimi ninavyoona maadili kwa sasa hivi yameporomoka tofauti na wazee wetu walivyokuwa zamani, kwa sababu sasa hivi unaona wanawake, wasichana wanapita wamevaa nguo fupi, hawajali maadili. Vijana wanavaa tofauti na ambavyo wazee wetu walivyokuwa wanavaa. Kwa miaka mingi ambayo nimekuwa, nilikuwa naona ni tofauti na sasa hivi ambavyo jinsi maadili yalivyo.
Kwa wakati huu maadili hasa ya kiuongozi yamepanda. Yamepanda kwa maana yanafanya vizuri, kwa maana niseme wazi kabisa kutokana na serikali yetu ya awamu hii imejenga zaidi sana watu kufanya kazi katika uadilifu. Lakini uadilifu huu pia unatokana na misingi toka chini.
Ndio maana wengine wanaona tabu kuishi, kwa sababu huwezi kumtengeneza mtu leo hii mara moja, kwa sababu uadilifu unajikita ndani ya tabia ambayo ina touch au inagusa swala zima la malezi. Kwa hiyo mtu kuwa mwadilifu ni lazima aandaliwe kutoka chini, ili ajue vipi vya kufanya, vipi havistahili. Na ndani ya uadilifu kuna nidhamu, ndani ya uadilifu kuna commitment, ndani ya uadilifu kuna respect, yani kuna kujali utu, ubinadamu na vitu vingine. Ndio mtu mwenye package ya namna hii tuseme huyu mtu ni mwadilifu, anafanya kazi kwa kufuata taratibu, anafanya kazi kwa nidhamu, ana commitment, anatambua nafasi yake, anatambua wajibu wake katika utoaji wa huduma kama kiongozi labda wa serikali. Kwa hiyo niseme kwa wakati huu Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana, na yeye akipenda watu ambao wanajua ni waadilifu, watu makini, watu ambao wanajitambua.
Malezi ya watu ni tofauti kulingana na mila na desturi za jamii fulani. Maadili mema ndiyo msingi mzuri wa familia na ndiyo chanzo cha uwajibikaji na utawala bora kitaifa. Wananchi wanasemaje juu ya nafasi ya familia na dini katika kuimarisha maadili?
Swala zima kwa mtazamo wangu, kitu kinachosababisha mmong'onyoko wa maadili, vipo vitu vingi, lakini naweza nikataja vitu vitatu au vinne au vitano. Labda niseme kitu cha kwanza kabisa ni utandawazi. Utandawazi unapokuwepo ni sehemu mojawapo ya kuharibu au kuleta mmong'onyoko wa maadili. Sababu tunapozungumzia maadili, inawezekana taifa au koo au jamii fulani au dini fulani, kama sisi Waislamu tunaweza tukawa tumejipanga vizuri kutengeneza watoto wetu wawe katika maadili na ikawa hali inakwenda vizuri, lakini utandawazi, huyu mtoto nyumbani kwao wamemdhibiti vizuri katika swala zima la maadili, lakini anayo simu ambayo ndani yake kuna watu wanaweka vitu ambavyo visivyoendana na maadili ya Kiislamu. Vitu vile vinakuwa ni sehemu ya kummongonyoa huyu mtoto kutoka katika mstari wa sawasawa mpaka kwenda katika mstari usiokuwa wa sawasawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni utandawazi, lakini pia kitu cha pili ni teknolojia. Teknolojia ni jambo zuri ambalo sisi tunaweza tukalishika, lakini wakati huo huo tunapotumia teknolojia lazima tuangalie teknolojia nyingine inaweza ikawa ni sababu ya uharibifu wa maadili. Wakati mwingine inabidi tuiweke kando, lakini sio kuiacha yote kwa ujumla wake. Pale ambapo tunapoona yenyewe ni sehemu ya kumong'onyoa maadili, tunatakiwa tuiweke kando na tutafute njia mbadala ya teknolojia ile ili iweze kusimama badala ya ile ambayo ilikuwa inavunja maadili. Kwa hiyo kuna kitu cha kwanza tumesema ni hilo la utandawazi, lakini pia teknolojia, lakini jambo la tatu ni rika, makundi rika. Makundi rika nayo ni sehemu ya kuharibu maadili ya Mtanzania au ya watoto wa Kitanzania au waumini wetu katika dini ya Kiislamu. Sababu inawezekana leo shekhe akawa amesimama msikitini au katika madrasa, mwalimu wa madrasa amewatengeneza vizuri vijana wake, lakini sasa hawa vijana wanapotoka kwenda mitaani wanakutana na rika gani? Inawezekana ikawa ni lile rika la hatari, foolish age. Lile rika mara nyingi huwa lina mitazamo mingi ambayo isiyokuwa mizuri. Mara nyingi wao huwa wanatamani kupata vile wasivyokuwa navyo, wanapenda kufanya yale ambayo umri wao bado. Sasa mtoto anaweza akawa ameandaliwa vizuri, lakini lile rika ambalo yeye anashinda nalo ikawa ni sehemu ya kumsababisha yeye kummong'onyoa kimaadili. Kwa hiyo vitu hivi vitatu na mengine mengi ni sehemu ambayo tunatakiwa sana katika kutengeneza, tuwe tunaangalia hayo ili tuweze kudhibiti mmong'onyoko wa maadili katika jamii yetu.
Kweli mmong'onyoko wa maadili umebadilika kutoka na vijana jinsi walivyo. Kwanza vijana sasa hivi hawana adabu, wanavuta bangi. Pia hata wazee pia nidhamu pia imepungua. Utakuta mzee unamwambia kitu kizuri, lakini jibu atakalokupa wewe mwenyewe pia utashangaa. Kwa hiyo maadili yamemong'onyoka yani sehemu zote, sio kwa vijana, sio kwa kina mama, sio kwa kina baba, wala sio wazee. Yaani sasa hivi kwa kweli maadili yamemong'onyoka sana sana.
Kijamii, kulingana na hali ya kiutandawazi, labda na ubize wa maisha ya kiuchumi, watu, jamii, familia, walezi wamelegalega kidogo katika kusimamia swala zima la maadili katika kumwandaa mtu toka chini. Kama nilivyosema, mwadilifu anaandaliwa toka chini.
Kabisa anapotoka kwenye familia anaambiwa kwamba anapojifunza vitu kwamba hiki ni kitu gani cha kufanya, hiki sio cha kufanya. Ili uwe binadamu lazima ujali watu, uheshimu watu, uheshimu sheria, uheshimu taratibu mbalimbali. Hizo mtu anatakiwa akuwe nazo. Lakini mwalimu ni nani? Role model ni nani hapa? Ni wale wazazi wa mwanzo kabisa. Ni wale watu wa chini ambao ndio wanaweza akafanya nini sasa? Wakamfundisha huyu mtu ambaye anatoka kule kwenye jamii chini. Sawa? Anayetoka kule chini anayekuwa ili aweze kuvaa sasa huo uadilifu akatumika. Kwa hiyo niseme kwa awamu hii kwa kiasi kikubwa sana uadilifu umeimprove hasa katika swala zima la utawala bora kwenye masuala ya uongozi. Lakini kwenye jamii changamoto zipo kwa sababu watu wengi wamekuwa hawana muda wa kuandaa watu chini, na ndio nisema mwadilifu anaandaliwa toka chini. Itakuwa bahati mbaya sana kama mtu labda unataka anapata nafasi labda ya uongozi sasa hivi, lakini kule alikotolewa hajaandaliwa. Obviously huyu mtu hatatumikia katika uadilifu, kwa sababu haya mambo hakuwa nayo toka kule chini, hayakumvaa, yani sio sehemu yake. Sawa, na hata akiigiza kwa muda baadaye unakuta kwamba hayuko katika utaratibu ule. Kwa hiyo ni vizuri sasa kama taifa, hasa tukirejelea kwa walezi na wanafamilia, sawa, kujenga jamii zetu toka chini kabisa kabisa kule, tukiwafundisha uzalendo, tukiwafundisha kufanya kazi, tukiwafundisha mambo mema, maadili mema, kupenda nchi yao, sawa sawa, kujali watu, kuheshimu watu, kufuata sheria. Jamii inaweza ikaishi sasa katika utaratibu sahihi, na ndipo hapo sasa tunasema kwamba jamii inaishi katika uadilifu.
Kwenye juu ya familia ni kwamba mpaka sasa ni kwamba maadili yameporomoka sana. Familia nyingi wana ile staili kwamba tunawapenda watoto wetu, kumbe ndio chanzo cha kuporomoka kwa maadili. Mzazi anamuona mtoto anatoka nyumbani, anatoka anaenda labda kwa rafiki ama kwa ndugu, anavaa nguo ambazo hazipendezi kijamii, lakini mzazi anamwangalia mtoto wake na anacheka. Wakati mwingine anasema ni mambo ya kizungu, kumbe sisi hatujafikia kwenye uzungu, na hata kama tukifikia sio maadili yetu. Maadili yetu toka zamani ni maadili ya heshima. Tumelelewa kwamba tukue kiheshima, tuheshimiane, na tukiheshimiwa tunakuja kujenga taifa. Kwa vipi? Kwamba nikiwa na heshima mimi nitamheshimu mkubwa, nitamheshimu mdogo, hata nikifika kwenye daladala nikimwona mkubwa amesimama natakiwa nimpishe, kwa maana ya kwamba ndio heshima imeanzia nyumbani. Sasa tukianza kuivunja heshima nyumbani, maana yake tunaivunja mpaka katika jamii. Hivyo wazazi wengi ndio chanzo cha kuharibu maadili. Mzazi anaambiwa mtoto wako bwana ni mwizi, anasema no, mtoto wangu hawezi kuwa mwizi kwa sababu mtoto wangu mimi nimemkuza hivi. Lakini siku akiiba, akikamatwa, ndo anashika kichwa, Mungu, kwa nini mtoto wangu imekuwa hivi? Lakini kumbe alikuwa akipata taarifa alafu anakataa. Mzazi ambaye mimi nataka leo nimwambie au anisikilize, nimueleze kwamba unaposikia mwanao ana tabia hizi, haujatakiwa tu kuanza kurudi upande wa mwanao. Unatakiwa uanze kuchunguza, hawa watu hawezi kuwa kunionea mimi. Kwa nini hawajasema mtoto wa fulani? Wamemsema mwanangu. Kwa hiyo moja kwa moja anza kumwangalia na mwanao, umwangalie. Mtoto unapoambiwa ukaanza kumchunguza ndio utakuja kujua ya kwake. Unakuwa jenga rafiki na mtoto, unakaa na mtoto mnaongea. Mwanangu unaonaje mazingira, maisha unaonaje? Unaona kuna mtoto fulani pale kama kaanza kuharibika, mtoto wa kiume anavaa heleni. Mtoto wa kike anavaa vinguo vifupi afu anatoka zake anamuona, wewe unaionaje ni nzuri kweli? Kumbe unamchallenge, akili lengo ni kujenga, unajenga, unamwangalia. Akisupport unamwambia we, kwangu hayo hayapo. Sitaki kusikia umevaa heleni mtoto wa kiume. Sitaki kusikia mtoto wa kike umevaa nguo fupi. Mbele ya baba yako unaita picha gani? Wadogo zako wanapokuwa wanakuona unavaa nguo fupi, unafikiri wanajifunza nini kwako? Kwa hiyo tayari mtoto anaanza kuona kumbe mama hiki hapendi. Lakini wewe mzazi unaanza kuvaa nguo mbaya, alafu mtoto anavaa nguo mbaya unamwangalia pale, tunabomoa na tunabomoa maadili mazima.
Hata pia wazazi tunaweza tukasababisha, kwa sababu utakuta mtoto, kawaida ya mtoto, kwa mfano kama mtoto akiamka asubuhi, jambo la kwanza sinatakiwa asalimie wazazi, au licha hata wazazi, hata kwa mtu mwingine pia binafsi, mkubwa yoyote yule, sio lazima nikiwa mimi kama mama au baba, kwa mtu yoyote akiwa kama amemzidi umri, kwa hiyo lazima amsalimie. Sasa kwa mfano kama hivi umeamka asubuhi, utaambia mtoto kwa nini hujanisalimia? Utakuta mama mwingine anakuambia kwa nini lazima akusalimie? Unachangia pia mmong'onyoko wa nini, wa maadili. Mtoto naye anakuwa nini na maadili yale yale, hata kama nisiposalimia mama hawezi kunifanya lolote. Unaona? Na mzee pia, utakuta mzee mwingine mtu mzima unaweza ukamsalimia, unanisalimia unataka kuninyima nini? Unaona? Pia wazee pia wanachangia mmong'onyoko wa maadili. Au utakuta mzee mwingine anasema wewe nisalimie tu mambo.
Afu ukiangalia amekuzidi umri, na unamsalimia tu mambo, sasa utafanyaje? Na ukimsalimia shikamoo anakuambia unataka kumnyima nini?
Mimi naona kwa asilimia kubwa familia nyingi hazidili na watoto wao, kwa sababu unakuta kijana anazaliwa anakuwa, lakini mzazi anamuona tu, hawezi kumrekebisha, au anaweza kumrekebisha kwa maneno tu, lakini sio kwa vitendo. Nakumbuka sisi kipindi tunakuwa tulikuwa tunachapwa. Umefanya kosa kidogo, umevaa, umefanya tofauti, umemtukana mtu, unachapwa, unaadhibiwa. Lakini sasa hivi unaweza kumtukana mtu au mtu anakutukana anachukuliwa kawaida tu, mtu anakupiga anachukuliwa kawaida tu. Kwa hiyo kitu kama hivyo.
Wazazi tunasababisha maadili yetu kuporomoka sana, kuhusiana baba na mama, kwa tupo mbali sana na watoto pamoja na akhlaki zao na tabia zao wanazoenda nazo. Kutokuwa karibu na watoto ni makosa makubwa sana. Utamkuta mzazi kama kiume anaweza akatoka asubuhi au wiki nzima hajaona watoto, hajui mtoto ameisha vipi, hajui mtoto amekula vipi, hajui mtoto ametembea wapi. Yeye anakuja anatoa kodi ya meza tu. Ni kosa kubwa sana. Takiwa mzazi kama baba au mama akae na watoto wake, ajaribu kuwafahamisha maadili ya nchi kwa ujumla. Cha kufanyika kikubwa ni watoto na wazazi turudishe katika mfumo wa dini zetu hizi. Watoto walelewe katika maadili ya dini. Mtoto akilelewa katika maadili ya dini, haya mengine yatarudi katika hali ya usawa.
Tabia za watu hubadilika kulingana na muda na wakati. Lakini je, imewezekana kupambana na rushwa, kuwajibika na kuwa na utawala bora hapa nchini, na ni kwa kiasi gani?
Maadili yalikuwa yanaporomoka kutokana na ufisadi. Ufisadi ulikuwa mwingi. Kwa hiyo unakuta, unajua mtu akishakuwa na hela zipo zipo tu, na yeye anafanya vitu anavyotaka. Lakini sasa hivi mtu anasubiri hela mwisho wa mwezi, kama afanye biashara apate pesa. Lakini zamani watu wanakaa kijiweni tu wanachonga michongo, anakwambia baadaye naenda kuchukua milioni 5 pale. Sasa hivi hamna mambo hayo. Huwezi kutawala nchi kama ina vurugu vurugu. Lazima uwadhibiti. Alafu mafisadi lazima washughulikie ili uweze kupata hiyo hela. Sasa hivi anatengeneza barabara, anatengeneza reli, amenunua ndege. Angekuwa kuna bado ufisadi, hizo hela zisingepatikana. Sababu watu wamesaini mikataba labda ya migodi, na mikataba ya migodi na hela zingine zilikuwa zinaingia mfukoni kwa watu. Mtu anaenda kusaini mkataba wa gesi, na yeye unakuta ana hela zake mfukoni. Mambo yale ameyaondoa, umeona? Hatuwezi kusema ameondoa 100%, lakini bado yakiendelea kufuatiliwa yataondoka kabisa.
Kama tunavyoona sote, mabadiliko yapo. Nchi inaenda vizuri, kuna usalama wa nchi, watu tunaheshimiana sasa hivi, kila mmoja ana adabu zake kutokana na hali ilivyo. Huko nyuma kulikuwa kumeharibika sana Magomeni, lakini kwa sasa hivi kidogo kuna afadhali, japo kwa hatujamaliza, lakini kidogo kuna afadhali. Kulikuwa na wezi, sio kidogo wamepungua, kulikuwa na vibaka wamepungua, lakini kulikuwa na mashangudo nao vile vile wamepungua, japo kwa hawajapungua.
Katika kufanya makosa, yani the way kama mimi nilivyo afisa wa polisi navyoona watu wanafanya matukio mbalimbali yasiyo ya utu, yasiyo ya kibinadamu, ubakaji, wengine wanaua, wengine wanafanya nini, ni alamu tosha ya kuona kwamba kwenye jamii uadilifu umepungua. Nizungumzie tu katika swala zima, kwa sababu nisema mimi ni polisi. Uadilifu ukijengwa vema, ina maana uhalifu unapungua, kwa sababu watu watakuwa waadilifu, watu watakuwa wa nidhamu, watajali utu, watu hawataiba, watu hawatafanya makosa, watu wataweza kuuliza ni kwamba no, huyu ni binadamu mwenzangu, siwezi kumfanyia hivi, huyu ni hivi. Watakuwa wanaishi kwenye uadilifu, kwa sababu tunapozungumzia uadilifu, hiki kitu ni kama norms, ni kama kuna kitu kiko hapa juu ambapo watu wote wanatakiwa wameet hii standard. Na ili umwandae mtu awe mtu mwadilifu, awe mtu anayefaa kwenye jamii, ni lazima afiti kwenye jamii. Ndio pale unaona mtu ametoka kwenye familia fulani, wanauliza huyu mtoto wa nani? Huyu kijana wa nani? Mbona anaishi hivi? Ina maana kwamba hujua hajatoshea. Kwa hiyo ili muandae mtu ambaye anaweza kuwa akatosha kwenye jamii, ni lazima uzingatie misingi hiyo Na ni lazima tuseme kwamba lazima tuwe na muda. Sasa unaweza ukaona kwamba nazungumzia gap kwamba kwa sasa hivi kwa mambo ya muda wa utafutaji wa uchumi, mambo ya mitandao na nini yamemomonyoa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kiasi kikubwa sana, hasa uadilifu katika jamii, hasa kijamii. Nilisema improvement ya uadilifu katika masuala mazima ya utawala bora yamekuwa yakipanda juu kutokana na serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba inafanya vyema na yeye ameweka mkazo kwenye hiyo. Kwa hiyo kumekuwa kuna improvement ya uadilifu.
Taasisi za serikali naona maadili kidogo yameimarika. Sasa hivi unaweza kwenda kwenye ofisi sehemu ukapata huduma vizuri tu bila usumbufu wa aina yoyote. Hilo tunapongeza serikali yetu, imeliona hilo kwa nguvu kubwa.
Kwa kweli wanajitahidi, lakini sasa na wenyewe wanashindwa kwa maadili, yani kwa kututengenezea maadili. Wanajitahidi, lakini sasa wanashindwa kutoka na nini? Yani vyanzo vya chini ndivyo vinamongonyoka na maadili, unaona. Lakini kama sisi tungekuwa na maadili, na maana na wao pia wangekuwa wanajitahidi, lakini kutokana na nini, wao wenyewe wanaweza kujitahidi, lakini sisi pia tunaendelea na mmong'onyoko ule ule, unaona.
Linda maadili sasa, linda nguzo yetu, linda maadili tunza.
Maarifa kwa kazi zetu, ustadi na ubora. Iko jambo moja, ipi maadili yetu?
Twatendaje ofisini na kazini kwetu? Maadili yetu yako wapi? Heshima, nidhamu, je, bado yaonekana? Linda maadili.
Linda maadili sasa, nguzo kubwa, maadili wa umma, maadili tunza. Linda, linda maadili sasa, nguzo kubwa, utumishi wa umma, maadili tunza. Tuelimishe sasa jamii ifahamu umuhimu wa kuyashika maadili. Wazazi fundisheni watoto waelezwe misingi ya maadili yetu. Tuelimishe sasa jamii ifahamu umuhimu wa kuyashika maadili. Maadili nguzo yetu, nguzo muhimu. Linda maadili sasa, linda nguzo yetu, linda maadili tunza. Linda, linda maadili sasa, nguzo kubwa, utumishi wa umma, maadili tunza.
Mtazamaji, Kufikia hapo ndio tumehitimisha makala iliyoangazia maadhimisho ya siku ya maadili kitaifa, ambayo kwa mwaka huu kauli mbiu yake ni maadili katika utumishi wa umma ni nguzo muhimu katika kuimarisha utawala bora.